Imekuwaje kwaje ukaingia kwenye hizi issue za majaji? Hujawahi kuwa dancer how comes?
Haina maana kila mwenye taaluma ya kitu ndio anaweza akasimama, kwa sababu mtu aliyekucheza mpira ndio kesho awe kocha. Haina maana. Makocha wengi sana mpira hawajawahi kucheza, unafahamu. Kwa hiyo mimi kuwa moja kati ya majaji wa watu wenye taaluma ya kucheza haina maana tu kwa sababu mimi niliwahi kucheza. Ingawaje mimi kucheza naweza. Unanifahamu vizuri, lakini nimekuja kusimama kwenda kuchagua usahihi au kuchagua kitu ambacho kina kweli ya kweli. Ingawa kweli nyingi zinawekwa sehemu ambazo hazina kweli. Kwa hiyo mimi niseme tu nimeipokea fursa hii na nimeipokea kwa mikono miwili, kwa maana ya kwamba kuchagua kipaji ni kitu kimoja chepesi sana ikiwa hasa wewe mwenyewe una kipaji husika.
Katika kufanya ujaji wako utazingatia nini katika kundi ambalo utakuwa unalifanyia kujaji?
Cha kwanza skills. Skills cha kwanza. Cha pili nidhamu. Lakini cha tatu kuwa na wito wa kile unachokifanya. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anafanya lakini kama anasukumwa. Lakini kuna mtu mmoja ambaye unaona anafanya, unaona huyu ndiye. Unafahamu? Kuna watu wengi tuliwahi kuwategemea sehemu nyingi sana ndio kaona watafika mbali, lakini hakuwahi kufika mbali. Unafahamu? Vibaya kuwataja majina. Unafahamu vizuri. Lakini ukiweka skills alafu ukiweka nidhamu, ushapo kile kitu ambacho kinafanywa, ni vitu fulani, ni vigezo vikubwa sana, ingawaje ukivitamka unatamka katika udogo.
Tarehe 28 dada yetu Wema Sepetu anafanya uzinduzi wa movie yake pale Mlimani City pamoja na msanii Van Vicker kutokea Ghana. Unahisi kitu italeta mileage gani kwenye Bongo Movie?
Ukiachilia mbali kukimbilia tu kuleta mileage, lakini unaweza ukatizama hii movie haikufanywa jana wala juzi, kama watu wanavyofikiria labda mfanya mwezi ulioisha. Hapana, isipokuwa kikubwa ni wana industry kujisifia au kujipa hongera kwa namna ambavyo hizo ni hatua, unajua, kwa sababu hatukuwahi kufikiria kama ingewahi kutokea movie kama Dar to Lagos ikaja ikatokea, sio? Kwa hiyo kinachofanyika kitu hasa kwenye taaluma ambao watu wapo ni kitu cha kujisifia. Yaani kuangalia kwanza sifa kubwa, kwa sababu hayupo anaotamani kufanya kibaya. Hayupo. Kwa hiyo kutizama kwamba namna ambavyo mtu ameweza kuthubutu kumpongeza, kuna uwezekano Mungu naye akatia baraka nawe kesho akafanya kikubwa zaidi hapo.